Na huchukui mwili wako mpaka ulipe ile fedha. Serikali ya Democratic Party itakuwa ni marufuku. Itakuwa ni lazima wazee wote, watu wenye uhitaji maalum wapewe fedha ya kujikimu ya kila mwezi, na hili linawezekana. Vijana wote watapewa maeneo kule, waende wakafanye kilimo cha mkakati. Hayo matrekta wanaoyasema, wanayoahidi kila siku, ndugu yangu, uongo. Nimesoma nyaraka toka uhuru, tutabadilisha kilimo kutoka kilimo cha mkono kwenda kwa kilimo cha kisasa. Nilikuwa sijaota mvi mpaka leo mvi zimeota, sijaona trekta la kijiji. Ili wale ndugu zetu walioko kule Ulaya fedha zile waje wawekeze hapa. Angalieni Kenya na nchi za wenzetu ambazo wameruhusu raia pacha. Eti kwa sababu tuna uoga tu. Uraia pacha, serikali ya DP itakuwa ni ruksa.
Ni rais ambaye atakayekuja kubadilisha elimu ya kwetu Tanzania, hasa kwenye upande wa elimu ya shule ya msingi hadi sekondari. Ameongea vitu vya msingi ambavyo vimenigusa kwamba ataangalia kipaji cha mtoto akiwa bado yuko darasa la 5, ataangalia kipaji chake kinaelekea wapi, kisha atamwelekeza kusomea kipaji chake ili atakapokuwa amehitimu form 4 au kuhitimu chuo kikuu, hata kama asipopata ajira arudi kujiajiri kwa ile renki aliyoisomea toka elimu ya chini.
Hicho cha kututetea sisi wananchi na kujifungua bure, hususa huduma zote tu mmezozitamka sisi zimetupendezesha, na hatutaamini kama itatokea hivyo, kwa sababu wengine hali zetu zipo chini, hatuna uwezo.
Sababu kubwa ni hivi, kwanza huyu hapa ni wa kwetu, atatusaidia sisi kwa vyovyote vile.
Ataongeza mfumo wa kilimo kwa sisi vijana. Nafaa sana awe kiongozi, ni kiongozi bora.
Mzalendo, twende pamoja. Abduli.